Inshallah. Anauliza masala ya khitma, anataka kujua uharamu wake ni nini na kama inafaa dalili zake wakati anaruhusu mtu kufanyia mtu wake khitma anapofariki. Jazakallah.
Khitma maana yake kumsomea Qur'ani maiti atakapofariki. Maulama wameikhtilafiana katika hili. Wako ambao wamesema unaweza kumsomea Qur'ani maiti na thawabu zake zitamfikia, na wako waliosema haifai kumsomea na thawabu hazimfikii. Katika maulama waliokataa ni Alimamu Shafi'i rahimahullah. Ukienda katika Tafsiru al-Qur'an al-Azim, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4, tafsiri ya Suratu An-Najmi, Alimamu Shafi'i yeye anasema kwamba hii Mtume hakufanya, na laiti ingelikuwa ni kitu cha kheri wangetutangulia wao kufanya. Kuna ikhtilaf katika hili. Sheikhul Albani rahimahullah yeye anasema mtoto aweze kumsomea baba yake na mama yake Qur'ani. Kwa nini? Allah anasema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, na Mtume anasema wa inna waladahu min kasbihi, na mtoto ni chumo la mtoto, chumo la mzazi. Kuna ikhtilaf baina ya wanawachuoni katika hilo. Mimi binafsi kauli ninayofuata kumsomea Qur'ani maiti haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Sheikh.
Jazakumullah khair.